Mheshimiwa Zahoro.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza naomba nishukuru serikali kwa majibu yake mazuri, lakini naomba kuuliza masuala mawili ya nyongeza. Kwa sababu bado Tanzania ipo na itaendelea kuwepo, muungano upo na utaendelea kuwepo. Je, ni vipi hasa vigezo vinavyotumiwa na serikali kuweza kuidentify kwamba hii ni changamoto ya muungano? Kwa sababu kila siku zinakuja zipya. La kwanza. La pili, je, serikali sasa iko tayari seriously kuanza kutoa elimu kwa wananchi wa Tanzania ili waweze kuelewa changamoto zote ambazo zimepatiwa ufumbuzi? Kushukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji, mbunge wa jimbo la Mwera. Lakini kabla ya hapo nichukue fursa hii nimpongeze na kumshukuru sana kwa kuwa amekuwa mdau mzuri na ni moja miongoni mwa watu ambao wanaendeleza kutunza na kuenzi muungano huu kwa vitendo, kwa kutaka kujua mambo mbalimbali ya muungano huu. Mheshimiwa, nataka niseme tu kwamba kwanza kabla yote nataka nichukue fursa hii niwaambie Watanzania kwamba si kila changamoto ni changamoto ya muungano. Zipo changamoto tunasema hizi tuzipeleke tukazijadili, lakini zipo nyingine ni changamoto za sekta zenyewe kukaa zikalimaliza ili lisiwe changamoto ya muungano. Lakini viko vigezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwa tunavichukua. Cha kwanza ni kigezo cha kisekta. Endapo sekta zimekaa, kumetokea changamoto, sekta zimekaa lakini zimeshindwa kufikia muafaka, hapo zinakuja kwetu kama ofisi ya makamu wa rais tunaosimamia muungano, halafu na sisi tunazijadili, tunazipeleka kwenye ngazi za wataalamu, ngazi za makatibu wakuu, halafu zinakuja ngazi za mawaziri, halafu zinakwenda kwenye kutatuliwa. Kwa hiyo hicho ni kigezo kimoja. Lakini kigezo cha pili ni kigezo cha hali ya wakati ule. Kuna hali fulani zinajitokeza, hizo zinakuwa ni kigezo na hatuna namna ya kufanya, lazima tuzifanye sasa iwe ni sehemu ya kusema hichi ni kigezo cha kupelekwa kwenye hoja za kujadiliwa kama hoja za muungano. Lakini chengine ni uzito wa hoja yenyewe. Ndio pale niliposema kwamba sio kila hoja au changamoto itakuwa ni changamoto ya muungano. Ziko hoja nzito tunasema hizi tuzijadili, na ziko nyingine tunasema hizi tuzimalize katika namna ambayo hazitoingia katika orodha na listi ya changamoto za muungano. Lakini swala pili, Mheshimiwa, serikali ipo tayari na kazi hii imeshaanza. Tumefanya kazi kubwa katika kuelimisha jamii juu ya swala zima la muungano huu, faida na fursa, asili na chimbuko la muungano huu. Vyombo vya habari vimetusaidia sana, magazeti, televisheni, redio, mitandao ya kijamii, lakini makongamano mbalimbali, tumetoa vitabu vya muungano, mijadala mbalimbali, majarida na ziara za mafunzo zinazowafanya watu wajifunze kuhusu muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Tarimba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hakika lazima tujivunie muungano tulionao kati ya Zanzibar na Tanganyika kuweza kuifanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni miaka 60 sasa tangu tumekuwa na muungano huu. Hivi sasa serikali haioni kwamba ina uzoefu wa kutosha pale inapobaini changamoto na kujipa muda mchache sana wa kuweza kuzitatua badala ya kukaa kipindi kirefu mpaka hoja ikawa ni changamoto?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Tarimba Abbas kama ifuatavyo, naye nimshukuru kumpongeza kwa kazi kubwa anayoifanya hasa kwenye mambo haya ya muungano. Nataka niwaambie Mheshimiwa mbunge na wabunge na Watanzania wote kwamba muungano huu ni wa nchi mbili. Muungano huu ni wa Tanganyika na Zanzibar. Muungano unavyoitwa muungano, manake sio ibuke hoja tu tuijadili kwa muda mfupi tumalize. Kinyume na hapo tunaweza tukatengeneza changamoto ndani ya changamoto. Na ndio maana tunakwenda hatua kwa hatua. Tunatoka hatua za kisekta, tunakuja hatua za makatibu wakuu, tunapita kwa wataalamu, tunakuja hatua za mawaziri, tunakuja sasa hatua kubwa ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Makamo wa Pili wa Rais na Mheshimiwa Makamo wa Rais wa Jamhuri. Ili lengo na madhumuni tunapoitatua changamoto iwe tumeitatua na tusonge mbele tufanye mambo mengine, Mheshimiwa. Lakini nimwambie Mheshimiwa kwamba tutaendelea kuchukua ushauri wake. Zile zinazochukua muda hazitachukua muda, na zile ambazo tunahisi zitachukua muda mrefu tutakwenda nazo kwa mujibu wa utaratibu, lakini zile ambazo tunahisi za kufanya tu haraka tutafanya, Mheshimiwa, na kushukuru.